4 Tasoma.
34. 11:34.
Walakini sitauondoa ufalme wote katika mkono wake, lakini nitamfanya awe mkuu siku zote za maisha yake kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi niliyemchagua, kwa maana alizishika amri zangu na sheria zangu.
Huyo ni Daudi. Mungu alisema hatakubali. Judges 11:34.
Poleni, acha nirudie. Kitabu ni Judges 11:34.
Gani? Sorry. I'm sorry hata mimi.
Kisha Yefetha akafika Mispa nyumbani kwake,
Kisha Jefitha akafika Mispa nyumbani mwake, na tazama
na tazama, binti yake akamtokea kumlaki.
binti wake akamtokea kumlaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Binti wake akatokea nini?
Kumlaki.
Kumlaki. Na ukisikia ama usome story ya Jefitha hapo juu, alisema akienda vitani aweze kushinda vita na wale walikuwa wanaenda kupigana naye. Akaapa na Mungu akamwambia, kile kitakayekutana na mimi wakati nitakayetoka vitani nishinde, ndio nitakupatia, ndio nitakupatia. Hiyo story unamuelewa, unaielewa vizuri. Ehe.
Na matari na mchezo,
Na alikuwa ametoka kupigana na mzezo na kiiba. Ehe.
naye alikuwa ni mwanawe pekee.
Naye alikuwa ni mwana wake wa kipekee, msichana wake wa kipekee. Jefitha hakukuwa na mtoto kijana ama msichana, alikuwa na mtoto mmoja tu wa kipekee na hakukuwa na mwingine. Ehe.
Hakuwa na mwingine
Hakukuwa na mwingine
mwana wala binti ila yeye.
kijana wala msichana isipokuwa huyo mmoja.
Ikawa alipomuona akayararua mavazi yake,
Akawa wakati alitoka vita juu ameshindana na alijua kwamba kile kitakayemtoka ndiye atakipeana. Biblia imesema kwamba Jefitha akararua mavazi yake. Jefitha akararua mavazi yake,
akasema, ole wangu
akasema, ole wangu
mwanangu, umenitweza sana,
mwanangu, umenitweza sana,
nawe u mmoja miongoni mwa hao wasiobuao.
na wewe ni mmoja tu miongoni wasio wao,
Okay, pole. Nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao.
na wewe tu ni mtoto wangu mmoja, na sina mwingine ila ni wewe tu nimekuzaa,
Kwa kuwa mimi nimefunuliwa Bwana kinywa changu,
kwa sababu mimi nilifunulia Mungu kinywa changu
nami siwezi kurejea nyuma.
na sitakubali kurejea nyuma. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jefitha aliambia Mungu, ukinipigania vita ile ninaenda vitani, nishinde, nirudi nikiwa nimeshinda, kile kitakayenilaki kwa gate, hiyo ndio nitapeana. Biblia inasema ya kwamba alilakiwa na mtoto wake wa kipekee, na imesema ya kwamba hakukuwa msichana, hakukuwa kijana, ni huyo mtoto wa msichana peke yake. Na wakati aliona huyo msichana wake ndiye amemkimbilia akiimba, alisikia uchungu, akararua mavazi yake. Lakini akasema, kwa sababu nilitoa kinywa changu kwa Mungu, nikamwambia vile nilimwambia, sitakubali kughairi. Ehe.
Binti yake akamwambia,
Msichana huyo wa Jefitha akaambia baba yake, baba yangu,
baba yangu, wewe umefunulia Bwana kinywa chako,
wewe ulifunulia Bwana kinywa chako,
basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako.
basi juu baba yangu uliambia Mungu, mfanya vile ulimwambia, na yeye ndiye anatolewa kafara. Akaambia baba yake, fanya vile uliambia Mungu.
Kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako.
Kwa sababu Mungu wa mbinguni amekulipia kisasi adui zako. Akaambia baba yako, ni msana anaongea mtoto huyu wa mpekee.
Baba yake, kwa sababu wewe baba ulipiganiwa kwa adui zako, sasa fanyia Mungu yale ulimwambia.
Hao wana wa Amoni.
Hao wana wa Amoni.
Kisha akamwambia baba yake,
Akamwambia baba yake,
basi nifanyie neno hili,
basi baba nifanyie neno hili,
niache peke yangu muda wa miezi miwili,
niachilie tu miezi miwili ndio nikuje nipeane, niachilie tu miezi miwili
ili nipate kuenenda milimani,
ndio niende kuomba, ndio niende mlimani, ndio niende kule na wengine.
Na kuombolea wanawali wangu,
Na niende niomboleze wanawali wangu,
mimi na wenzangu.
Mimi na wenzangu wale wengine kama mimi.
Akamwambia, haya enda.
Akamwambia, Haya enda.
Akampeleka mbali muda wa miezi miwili.
Babake amempa ruhusa, akampeleka miezi miwili huko mlimani,
Naye akaenda zake,
naye babake akaenda zake, Yeye msichana akaenda zake na wenziwe,
yeye na wenziwe, akuombolea unawali wake huko milimani.
Akaombolea wanawali wake huko milimani.
Basi ikawa mwisho wa hiyo miezi miwili,
Wakati wa mwisho wa miezi miwili, akarudi kwa baba yake.
akarudi kwa babaye, Alimtenda sawasawa na lile nadhiri yake
Alimtendea sawasawa kulingana na ile nadhiri aliambia Mungu Aliyokuwa ameweka.
aliyokuwa ameiweka.
Hivyo mtumishi, Mungu akubariki sana.
Asante.
Tupigeni mtumishi makofi. Biblia imesema, pigeni makofi mazuri. Biblia imesema hivi, Jefitha alitoa mtoto wake, na unasikia mpaka mtoto anaongea, kwa sababu alimwambia nipiganie na hii adui, na ukinipigania na hawa watu wanataka kuniua, niende nisinde vita, kile nitakutolea ni kile kitakayenilaki. Biblia imesema ya kwamba ni kama alikuwa ameambia babake, naye babake akaongea na mtoto wake, na ndipo unasikia akisema, baba yangu, usikubali kubadilika yale uliambia Mungu, lakini nikubali nikaenjoy wanawali wangu mlimani, nikaomboleze na wale wengine, ndio nirudi ufanye yale uliambia Mungu, uliambia Mungu. Kanisa la hapa, Mungu atuitisi mtoto hapa. Jefitha alipeana mtoto na akampeana zaidi. Kile mtu Mungu anataka kwako, anataka tu huyo mwili wako, roho yako, maisha yako, akili zako, ujimwage kwa Mwenyezi Mungu. Na katikati hapa hakuna mtu ambaye hajaipiganiwa vita akiona hivi na macho. Inaweza kuwa ulipiganiwa vita ya magonjwa, ukapiganiwa ya ufukara, ukapiganiwa vita mingi sana. Lakini tumesikia Jefitha alisema mtoto wake ule wa kipekee ndiye atakayetolea Mungu wakati atakayeshinda vita. Na sisi kanisa la Mungu, ninawaomba, kwa sababu Mungu hatuitishi watoto akafanye sacrifice. Hata akiwa unaitishwa mtoto, anataka mtoto wako umtoe kama Samueli, aweze kuishi kutumikia Mungu nyumbani mwa Baba. Bwana asifiwe sana. Tauga amen. Leo Mungu anahitaji wewe, mdomo wako, mwili wako, akili zako, roho yako. Ndio Mungu anataka, na anakuambia kwamba ni kwa sababu nitakupigania vita ya dunia hii, na wewe nitumikie, nitumikie na mimi nikupiganie. Bwana asifiwe sana. Uga amen. Ni vizuri tuwape kama Jefitha tunapoenda mtoni. Tunaenda mtoni na tunaenda kupiganiwa vita ya maji. Sema amen. Ninajua kuna watu wanabatizwa wanakufia huko. Hamjaiona mtu akikufa? Hamjaiona mtu akikufia kwa vita? Kwa maji wanakufa. Mtu anaenda anakunywa maji, unajua tunabatiza na huko. Na msiaje kusikia uoga. Sitakubali kukunywa, nitawafunga mdomo. Watu wanaenda kubatizwa, wengine wanaenda na maji. Wengine wanakunywa maji na mapua. Wengine wanakunywa na wanakufa. Na Vita ya maji. Tunaenda kuingizwa kwenye mto. Tunaenda kuingizwa kwenye maji. Sasa ni wakati wetu wa kuapa na kuambia Mungu kama vile Jefitha aliapa. Aliambia Mungu, kile nitakayekupatia ni kile kitakeni laki. Na wewe uambie Mungu, nimeenda mtoni sasa baba yangu, na umekubali niende kwa mto nikabatizwe. Sasa takiwa nikina naenda UK, enda na usuja UK ngena, na uambie Mungu unisaidie sasa nikutumikie kuliko mbele. Lugha amen. Salimia mwenzako mwambie amen. Ambia Mungu sasa, Mungu, ninaenda mtoni na ninaapa kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie sasa nikitoka kwa mto niweze kukemea mapepo, niweze kuenda hospitali kuombea wagonjwa, niweze kufanya kazi yako bila kujirika. Saitani ashindwe. Tuga amen. Sema amen. Ngai arenda o mwĩrĩ, ngoro na meciria maku. Ndarenda mwana. Ngai ndarenda mwana. Lakini Jefitha alipeana nini? Msichana wa kipekee. Tuga amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na sisi tunapoenda kwa mto, kila Mungu anataka ndani yetu ni tuwape. Tupe nguvu ya kutumia. Tupe nguvu ya kufanya nini? Tulisikia wakati Yesu aliingia kwenye mto, alibatizwa mto wa Jordani. Biblia ilikuwa inasema ya kwamba alibatizwa na Yohana, na wakati alibatizwa mbingu ikafanya nini? Ikafunguka. Hiyo ni Luka 3. Ukienda 4 inasema namna hii, wakati Yesu alibatizwa alikutwa na Saitani akamjaribu siku 40. Uga amen. Uga amen. Sema Saitani ashindwe. Kwa hivyo kile ninaomba saa hii Rebecca ni kukata kauli. Wewe umekuwa mshirika mzuri sana kwa saki kanisani. Kukata kauli, nimeenda kupokea nguvu. Na kile Mungu wangu ninataka saa hii ni unitie kipawa ya uponyaji. Nikiombea mtu mgonjwa anapo. Yes. Ukiwa na kichwa unasema we kichwa nyama. Unaenda kuongezewa power kutoka mbinguni na we uhape Mungu wa mbinguni. Sitasesa na hii huduma, nitakutumikia mpaka Yesu rudi, unipe taji ya uzima wa milele. Hata akiwa ulikuwa unachelewa na kanisa, abiria Mungu. Mungu utakuwa nikifika saa 1. Na wewe ukikosa kufika, ujue kwamba utakipata. Utakipata. Ni kweli la Ngai. Waambie Mungu sasa, Mungu nimekula shida sana. Nimefungiwa nyumba miaka mingi. Lakini sasa Mungu, ninapoingia kwa mto, umaskini ufike mwisho. Mae maji na mlimo, maji yende na umaskini. Uende mwambie Mungu, baba yangu, hii umaskini wa kulipa nyumba na kung'ang'ana, nimalizie na mimi nitakutumikia miaka yangu yote ya maisha yangu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo itamaidi ni nini utahapa mbele ya Mungu? Utaambia Mungu atakufanyia nini? Ni nini unataka kufanyia Mungu? Kwa sababu Jefitha alimwambia Mungu, ukinipigania vita nitakutolea mtoto. Na alitoa. Ni arutire. Niguo. Na Biblia ikienda hapo chini inasema mwanamwali hajai lala na mwanaume. Moto toe modoro ndiye alimtoa. Wewe unaenda kutolea Mungu nini? Kwa sababu sasa anaenda kupiga na amekupigania. Ukiona hata vile ile smile yenu mnagonga ni smile inaonekana watu wamepiganiwa vita. Hapa kuna smile ya huzuni, hata kiwa iko ni kidogo, semeni ni kidogo. Kwa hivyo hapa ni kuambia Mungu, kwa sababu sasa ninaenda kupatishwa. Ninaenda kuingia kwenye mto. Baba, ninaomba nguvu za kuvua, za kuvuvua wafu. Unaona mtu anakufa saa 7. Saa hii ni saa ngapi? Saa 7 anaenda kukufa, unasema we usikufe. Hakuna kukufa, uishi kwa jina la Yesu. Amini kama unaweza sema hivyo. Niliwaambia kuna wakati nilikuwa nimetumwa na Mungu. Kwetu hebu ni mbali sana. Na nilienda miguu kutoka kwetu. Wale wanajua kwetu wanajua ni wapi. Mpaka Eldoret. Mungu alikuwa ameniambia huyo mzee akikufa hivi nimekupatia siku 7. Na huyo mzee akikufa hata wewe umfuate. Unajua ile mateso Mungu ametutesa. Tumeteswa vibaya sana. Hata nikienda Mombasa nilikuwa nimeteswa vibaya sana. Nikatoa mtu mtini.
Alikuwa ameimba akawekwa mnazi juu na alikaa siku 4 bila nguo. Mungu akaniambia uende Mombasa. Na uende Mombasa usaidie huyo mtu. Nilienda Mombasa, sijai kanyaga Mombasa, nilienda kwa sababu ya huyo mtu. Nilienda na sikuwa na fare. Na nilikuwa maskini. Hakuna kuna mtu alikuwa maskini ni mimi. Juu hata kilemba ilikuwa ni shida kununua. Kilemba ilikuwa ya 50 bob na tulikuwa tunanunua 50. Ilikuwa ni shida. Pia Mombasa sina. Pia Eldoret sina. Sikuwa na kitu. Mungu akaniambia utaenda miguu. Na wacha nikwambie, nilienda kutoka kwetu Eldoret miguu. Nilikuwa ninalala kwa barabara. Kwa barabara. Nikilala kwa mti juu. Nikilala kwa mti mpaka Eldoret. Hakuna mtu alinionyesha. Nilienda na direction ya Mungu. Nikafika kwa hiyo boma. Nikakuta huyo mzee amebakisha masaa akufe. Hata Kenyatta tumesema na mtu mwingine hapa. Hapa Kenyatta hii. Nilikuwa nimeambiwa ni Mungu niende Kenyatta. Ghorofa ya 8, hodi fulani. Huyo mtu amebakisha only 2 days akufe. Na nilienda nikamfufua. Semeni amen. Amen. Kuna amen. Kuna kufufua watu ukiwa na nguvu na ukiwa ndani ya Yesu Kristo na kwa kuna kitu kingine unataka. Nikaenda nikakuta huyo mzee na nikamwekea mkono. Nikamwambia mimi sikujui. Mungu amenituma huku. Pokea kupona. Kuanzia sasa na huyo mzee hata leo ako. Niliwaambia tumetumwa hapa Tanzania na ndio inaenda kuitisha nguvu hata mimi nabatizwa. Nimeenda Tanzania na nimeenda tukua na nyinyi hapa. Nilitumwa Tanzania na mtu alikuwa akakani ya Tanzania, akakani kama ya huku Kenya. Na huyo mtu siku 3 alikuwa amekula milioni 1. Na alikuwa mama, alikuwa na miaka 82. Na ninawaambia mnajua wale walijua nilienda Tanzania tuko na Pastor Muriithi. Na wakati nilitumwa na Mungu Tanzania, huyo mama nilikuwa nimeambiwa hata maliza siku ngapi? Siku 2 kabla hajakufa. Ilikuwa boma za maskari, hii boma za serikali. Nilikuwa nimeenda kama kwa nani? Nilikuwa nimeenda kama kwa ni nani yako karibu na Ruto? Nilikuwa kwa Kindiki. Uga Yemeni. Kauga Yemeni. Nilikuwa kwa Kindiki ya Tanzania. Familia Kindiki ya Tanzania. Ya Tanzania. Ile kulala sijailala hivyo tangu nizaliwe. Nililala kitu hata sijai. Mwathani akihuduma inakuwa na tamu apostle. Lakini ni ukala hivi. Mungu akaniambia sasa utaenda Tanzania utoe mtu akakaa. Wakati watu wa huko tunaona ni watu wa serikali, ni watu wanadharau mtu. Sasa kijana mmoja wa huko walikuja na gari ya serikali ile kubwa, akatuchukua wapi? Mahali tumewekwa na gari. Sasa nauliza hata kama mama. Sasa talisamia Pastor Muriithi kwa sababu anakaa mwanaume ako na sione mwanaume ako na tumbo. Sasa hata kama mama kako na kilemba kanafanya hiyo mama yetu nini? Ameshinda daktari wakakani wote sasa hata kama mama kanakuja kufanya nini hapa? Alikuja akanipita akasalimia Pastor Muriithi. Kuja twende ndugu. Kuja kaniacha na wapi? Kaniacha na huko. Kama mama kana ki? Uga Yemeni. Tunadharau kwa hivyo. Lakini wakati nilifika kwa hiyo kana huko kwa hiyo hospitali, nilisema sitaki kufikiria mambo ya Mungu. Na hiyo ndio nataka mwende mpokee. Nilisema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu mama atoke hospitali na aletwe nyumbani. Na nikaenda hivi. Yes, nikakanyaga namna. Watu wote wakaitana wa serikali. Wale watu wa serikali tulikuwa tunafuatwa na podcast namna hii. Hivi. Naenda kuambia akose kupona, ametoka hospitali. Akose kupona ukipate. Nikafika hapo. Wakati nilifika hapo, mama akaletwa. Na mama ni mgonjwa kabisa kwa sababu amefungwa pampers. Amewekwa ile maji ya kutoa na whatever. Sasa nilile mwana, ndatigire Pastor Muriithi hapo. Hii ni majaribu. Si wewe ulinituma Tanzania. Huyu mama nataka nikiomba hivi naomba mama. Nikiomba kwa jina la Yesu. Huyu mama fanya nini? Hakukuwa anaongea, hakukuwa anakula. Huyu mama alikuwa ni jizo tu pekee. Nikaenda nikamwekea mkono. Nikamshika miguu. Nikashika mgongo. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo, naombea huyu mama, umwamshe sasa, umponye sasa, naomba amuke na kule. Wacheni niwaambie, Kumaliza maombi hivi, niliona mama amepona. Yeah. Hebu pigia Yesu mkono. Wale watu walikuwa wamenidharau, walikuja nikaitiwa watu kama 100 hiyo area. Watu 500 nilianza Tanzania wakitaka kuombewa na mimi. Niliombea wengine, wengine nikakataa. Sasa nilikuwa ninaenda mahali na wanywa. Si mama amepona, hata madaktari wale walikuwa wanamtibu. Heshima. Kuna mwimbaji alisema waliokudharau watakusalimia kwa nini? Hiyo Tanzania, na ninakumbuka tulikuwa na mtu mwingine kwa nini? Kwa Masisi. Ni nani tulikuwa naye kwa Masisi? Pastor John, tulikuwa naye Masisi ya nani? Nani tulikuwa naye kwa Masisi ya juzi? Ya yule alikuwa ametoka Greek, amekufa msichana. Na tukaenda Masisi. Hatukuwa na wewe Pastor John. No tuadie nake. Nani tulienda na yeye?
Ile huyu wale wazee.
Ya yule mama, huyu msichana. Hii hapa tulienda na Joki. Ni labda Joki. Mkiuliza Joki. Hiyo serikali ilikuwa huko. Hiyo serikali ilikuwa huko kwa hiyo matanga. Watu wa serikali wanasimama. Nikienda kusikana waliniambia Bishop, kwanza tuombee. Tunaenda kusimama kule kwa. Hakuna kitu walifanya. Wakati waliniona nimeingia hivyo, walisema na ule Bishop alikuja kwetu Tanzania akaponya mtu, mwitieni. Wote kwa matanga mkutano akafanya nini? Ikanyamazishwa. Nikaambiwa Bishop, hatuwezi toka hapa bila kutuombea. Na tuombee kule Tanzania na tunakulipia fare uru. Semeni amen. Amen. Na mama kapo, ni vizuri kujiamini. Ni vizuri kufanya nini? Kujiamini. Kwa hivyo ninaenda kukutupa kwa mto na nikuwaisie hiyo imani. Na nikwambie hakuna kitu kitakushinda katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hata nyinyi youth na wagaisia hiyo imani. Ule anataka kupata kigeranio mzuri aende apate kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nimehudumu miaka mingi na niko na wachungaji wengi sana wamekuja hapa wakiniambia hivi, pastor wangu alishindwa na kuniombea. Pastor wangu alishindwa na kuniombea. Sasa pastor ameniambia uniombee. Nikisha pona nirudi kwa simu moja nimeombea. Na mnajua hiyo. Mwingine alikuja hapa akiambiwa hana mimba. Ni growth. Na alikuwa mtoto. Wakati tuliomba akakuwa mtoto wa kijana na akazaliwa hapi. Sasa nina watu wengi sana wametoka kwa mapastors wako juu na wameomba na mapasta wao na wanaambiwa mimi. Kuna mama mwingine alikuwa amekuja hapa akaniambia pastor wake amemwambia hiyo ugonjwa, mimi sitaki sana na enda tafuta Mungu mzuri, wakanionea kwa TV, kwa YouTube ya Ali Kasau. Pigieni Ali Kasau makofi. Kwa sababu yule mtoto amenionyesha maneno mingi sana. Hata nafikiri apostle wangu ametoka hapo. Muthoni ametoka hapo kwa hiyo TV. Na dada, tupigieni yani makofi. Kwa hivyo akakuja akaniambia tu, alikuwa amenionea kwa hiyo channel yani. Akaniambia Bishop, mimi nimeombea na bishop wangu miaka 10 na ngapi? Na sijai pona. Na alikuwa anaumwa na miguu. Sijai pona. Nikamwambia sasa ameniambia nitafute mtu wa kuniombea na nirudi. Hivyo ndivyo nataka. Mimi si imani hii kibao. Nikamwombea. Na aliyekuwa na pastor yake akuja afanya nini? Aombewe na aru. Nilimwombea. Tuesday ngapi? Akapona. Sasa hivi amerudi kwao. Amerudi kwao. Na amepona. Ameenda kutoa sacrifice kwao. Sasa ninataka kusema namna hii. Mimi hakuna mtoto wangu nimesarudisha. Nikamwambia siwezi. Ona kwa niko makabade mehingere. Afadhali nivuke mlimani siku 14. Niĩ ndirĩ ndanacokithia mũndũ uga amen. Semeni amen. Na mimi nataka mpokee hiyo kipawa changu ambaye hautarudisha mtu atumeshinda na kumwombea. Pokeeni hizo vipawa, msirudishe mtu kwa sababu Mungu wetu hakuna kitu kinamshinda. Uga amen. Uga amen. Uga amen. Na mimi ninajua nina ushuhuda wa apostle. Apostle Huyu ameombewa mali hata msoko hapa. Sister yake Apostle. Sister ya Apostle simama. Kuja Sister Apostle. Tutakupatia wakati wa kusalimiana. Kuja na hapa tunaye. Huyu ni sister ya Apostle. Salimia tu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mi ni mgeni lakini siwezi sema mi ni mgeni sana.
Amina.
Kwa maana nilipopatana na huyu mtumishi nasikianga ni kama niko nyumbani tayari.
Hallelujah.
Hata kama ndio mara yangu ya kwanza kukuja hapa, tunakuanga pamoja tu kabisa kabisa.
Amen. Amina.
Na nashukuru kwa huu muda mfupi ambao tumemjua.
Amen.
In fact hata ni mama yangu ndo alifanya tukamjua.
Ndio.
Juu ni shabiki alikuwa anaangalia na angalia angalia, na yeye ndiye alimuintroduce kwa my sister through TV hata kabla hajamuona.
Amen.
Ndio my sister akakuja akamtafuta mpaka huku.
Amen.
So kutoka wakati tumjue, mi nimeona Mungu kabisa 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 kabisa.
Amen.
Hata kama sikuji hapa, hata yani kwa akili yangu anakuanga tu kwa akili yangu.
Amen.
Na namshukuru Mungu kwa maana nimeona Mungu.
Amen.
Hatujajuana kwa muda mrefu, I think hata miezi 3 itaisha.
Yeah.
Na sijui hata nashindwa hata niseme nini.
Oh my.
Sina maneno ya kusema.
Amen.
Namuombea tu Mungu aendelee kumbariki.
Amen.
Kwa sababu nimeona ni tofauti na watumishi wote. Sisi tumetembea sana.
Amen.
Tumetembea sana mpaka hata nikaambia dada yangu mimi sitoki kwa nyumba na sitaenda mahali pengine kwa sababu kila mahali ukienda unakuwa disappointed.
Oh my.
Nikaambia my sister mimi nitakaa hapa mpaka ile siku Mungu atanionyesha ni wapi nitaenda.
Amen.
Na najua Mungu bado anaendelea na kuniongelesha.
Amen.
Kwa sababu sijui niseme nini.
Amina.
Hayo tu kwa sasa.
God bless you. Mungu akubariki sana Sister Apostle. Mungu akubariki na kuinua. Acha tusikie kwa Apostle dakika 2 ama 30 minutes. God bless you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. Mi tangu nijue Bishop, hakika nimeona mkono wa Bwana.
Amen.
Juu kama ni kuzunguka, surely an apostle like me. Kila saa uko kwa huyu bishop, unaenda kwa huyu, unaenda kwa apostle mwenzako, lakini mambo zenye unakutana nazo mpaka your family wanakuwa discouraged. Unasema sisi hatutaki tena kwenda kanisani juu tumechoka. Lakini the moment nilimeet na bishop, sijui niseme nini. Hawa wasichana wangu hawa, Peva na nani, inueni tu mkono juu ama msimame. Hao ni mashahidi. My son hakuwa hata anakula. Imagine for 1 month unashibishwa na mapepo, inakushibisha huwezi kula. Na si chakula. 1 month. Nani anaweza survive hujakula for 1 month? Unakufa tu. Hata wale wa Shakahola so walikufa juu ya njaa. But my son alikuwa anashibishwa na mapepo. Lakini saa zote mnamwambia chukua, kula hii, kula hii. Yaani mimi nimefanyishwa kazi mbaya na watumishi. Nimefanyishwa. Mpaka naenda huko side za Mombasa Road na mtafuta kenye daktari anakuambia mtafute ile kitu anapenda. Unaenda kununua shawarma. Mayouth wanajua shawarma ni nini. Unanunua kama 5 na ni expensive, unatumia like 5000 and something. Unamletea akuli na kumbe mapepo imemshibisha. The moment Bishop alimuombea, kai sasa anakula. Anakula. Venye Bishop alimuombea alianza na chips. Bishop akasema, Mungu mtoto akule chakula ile watu wengine wanakula. Clea, wewe ni shahidi, simama tu for 1 minute. Hawa ni wasichana wangu. Nakwambia huyo mtoto aliitisha githeri asubuhi. Niko na hiyo picha hapa. Iko hapa. Alikula githeri asubuhi, utakupikiwa chipo? Ati hapana, mimi nipeni hiyo githeri. Yaani mimi nilisikia kulia. Unajua kitu utaona for like 3 years. Ati mtu anaitisha chakula yenye imepikwa. Hey. Yaani miaka 3 huyu mtoto ametusumbua. Chakula unashibishwa na mapepo. Yaani alikula.
Yeye alikula, nilikuwa napika akikula.
Alikula mbio mbio na chiwawa yake hapo. Chiwawa anakula keki, yeye anakula githeri. Kitu hatujaiona. More to that, from that time anakula chakula ya nyumba.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anakula chakula ya nyumba. Na tuko na amani. Sisi tulikuwa tu, for 3 years unasinzia tu hivi kama umesimama. Imagine 3 years hata unaweza pata depression kwa sababu hulali mume.